Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea moja kati ya stori makini kabisa. Cha kwanza kabisa unachotakiwa ni kuweza kubonyeza neno subscribe, kulike na kucomment ili kuwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vitamu kama hivi. Na siku ya leo basi nimekusogezea moja kati ya headline makini kabisa. Katika ukurasa wa Instagram waliyekuwa kiongozi mkuu wa Freemason Tanzania, Kenya na Uganda ambao unajulikana kwa Sir Andy Chande umeweza kuchapisha moja kati ya maandishi na kuweka picha makini kabisa ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, Sir Andy Chande alikuwa ni kiongozi wa Freemason Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ambaye inasadikika kwamba watu wengi ameweza kuwaunganisha katika hicho chama, na yeye pia alizaliwa mwaka 1920 ambayo ilikuwa ni 7 Mai, lakini pia aliweza kupoteza maisha katika Aprili 7 2017. Baada ya hapo basi ukurasa huo mpaka leo uko active na mambo kadha wa kadha yanazidi kuendelea. Basi baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, waliweza kuchukua hiyo picha kama unavyoiona. Baada ya kuichukua hivyo, wakaweza kuipost katika ukurasa wa Instagram wa Sir Andy Chande na kuweka caption ya maneno kama hayo kama unavyoyasikia hivyo. Aliandika kwamba "Your death has caged me in pain, agony and misery", akiwa anamaanisha kwamba kifo chako kimeniweka kwenye maumivu, uchungu na shida. Basi hayo ni maneno ambayo aliweza kuiandika Sir Andy Chande ama ambayo yameandikwa katika ukurasa wa Sir Andy Chande baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mbali na hapo basi kuna baadhi ya watu mbalimbali waliweza kukomenti mambo kadha wa kadha kutokana na hiyo post pamoja na hiyo caption kali kabisa. Mbali na hilo basi kuna moja kati ya watu ambao walikuja kukomenti katika hii page. Moja kati ya huyu mtu ambaye anaitwa Moon TZ911 alikuja akasema kwamba naona mmemchukua tayari mtu wenu, nyie ni balaa sana. Haya ndiyo maneno ambayo aliweza kuyaandika na akaweka emoji fulani hivi za kusikitika pamoja na kulia. Lakini kuna baadhi ya huyu ambaye anamiliki hii account aliweza kuja kucomment hapa na kusema kwamba before you think young man, your mouth will be the reason of your pain. Hiki ndo aliweza kuja kukijibu. Ukiweza kutafasiri katika hali halisi, alikuwa anamaanisha kwamba kabla ya kuongea kijana, mdomo wako uwe sababu ya maumivu yako. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo aliweza kuiandika huyu mmiliki wa hii akaunti ya Sir Andy Chande kutokana na hiyo komenti ya huyo kijana ambaye aliongea kwamba wamemchukua, ndo kitu kama hicho. Lakini si mara ya kwanza, kuna miaka kadhaa pia wameweza kuchukua posti mbalimbali za Rais Dr. John Pombe Magufuli na kuweza kuposti. Moja kati ya hizo basi kama unavyoiona hiyo ni moja kati ya posti ambayo ilipostiwa miaka hiyo 2016 pindi ambapo ameingia katika urais na wakaandika Mr President. So kuna mambo mengi sana ambayo wameweza kuyafanya, lakini inasadikika kwamba hakuna picha ambayo wameweza kupiga kwa pamoja na mheshimiwa ama hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia kuna marais mbalimbali ambao tumeona kuna picha nyingi sana ambazo zinasadikika kwamba Sir Andy Chande amewahi kupiga nao katika sehemu mbalimbali. Mfano wa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamewahi piga picha pamoja na huyu kiongozi wa Freemason ambaye anajulikana kwa Sir Andy Chande ni picha ambayo tumewahi kuiona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete yuko pamoja naye. Pia kuna hayati Benjamin William Mkapa pia naye ameshawahi piga na huyu kiongozi wa Freemason. Isitoshe pia kuna picha moja tena ilionekana ya Mwinyi pia na yeye ameweza kupiga naye kwa pamoja kabisa, ambapo inasadikika kwamba hawa wote wapo katika hii chama cha Freemason ama Illuminati. Sasa basi, kutokana na hivyo basi, watu wengi mbalimbali wameweza kujaji kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli hakuwa katika hiki chama, ama itakuwa alikuwepo lakini hakuwa anapenda sana kujionyesha ama kupenda kupiga picha, ama zile picha ambazo alipiga hazikubi uploaded katika site mbalimbali. Na hizi mbalimbali ambazo tumeweza kuziona za hawa marais waliopita, basi maybe zili be uploaded katika mitandao mbalimbali. Lakini na inasadikika kwamba na yeye alikuwemo katika hicho chama kutokana na kwamba huu kurasa ulikuwa unamshabikia pamoja na kufanya mambo kadha wa kadha kama ulivyokuwa unayaona hivyo. Hizo ni moja kati ya posti mbalimbali ambazo zinaonyesha marais mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa na hizi picha ama wakiwa wamepiga na huyu mmoja kati ya hawa viongozi wakubwa kabisa wa Freemason Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyoona hivyo, huyo ni Benjamin William Mkapa akiwa picha moja kabisa na huyo kiongozi wa Freemason ambaye anaitwa Saadi Chande, ambaye tumesema kwamba alizaliwa miaka hiyo ya 1928 mwezi wa 5 tarehe 7, na aliweza kupoteza maisha tarehe 7 Aprili mwaka 2017, ambapo mazishi yake yaliweza kufanyika katika njia tofauti tofauti. Kama tunavyojua kwamba katika chama la Freemason kunakuwa na miiko tofauti tofauti ya kuweza kuzika pamoja na kuaga. Ndo kama unavyoona hivyo basi katika chama cha Freemason, mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa hujui, watu wengi wanakuwa wapo huku, lakini kunakuwa na siri nzito sana, kwa sababu mtu yoyote ambaye yuko katika hiki chama hatakiwi kutoa siri, na basi atakapotoa siri wataweza kumchukua mapema kabisa bila wasiwasi, kwa sababu wanataka siri zao ziwe maintained na hakuna ambaye anatakiwa kuijua hiyo siri, kwa sababu wanajiita the secret society. Kwa mfano watu wengi ambao tunajua kwamba wanatoboaga siri za huku, maisha yao yanakuwaga mafupi sana, na watu ambao wanashindwa basi kuhimili masharti mbalimbali yaliyoko katika hii chama wanapoteza maisha kabisa bila wasiwasi. Basi hayati John Pombe Magufuli itakuwa hakuwa katika hiki chama kutokana na kwamba hakuna ushahidi na hakuna kabisa picha ambazo zinamuonyesha kwa katika hiki chama. Lakini tunajua kwamba katika hotuba zake mbalimbali alikuwa anasisitiza sana kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa anaamini sana katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu maisha yanakuwa ni magumu sana. Ndo kitu kama hicho. Lakini pia mpenzi mtazamaji, katika hiki chama watu wengi wanakuwa wanajiunga kutokana na kwamba maisha yanakuwa ni magumu, maisha nini ya ili waweze kuja huku kujipatia pesa kama zote. Lakini tunasema kwamba kupanga ni kuchagua. Wewe ukiona huku kuna pesa za kutosha, basi unaruhusiwa kuja, lakini kama unaona unatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wako, basi abudu. Kitu kama hicho, maana hawakulazimishi. Lakini kikubwa tunajua kwamba sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Tunachotakiwa ni kukaa chini na kufikiria kwamba maisha yetu yanakuwa katika wakati gani. Unapoingia katika hiki chama, nini baadaye unategemea na nini kinachokufanya uingie katika hiki chama. Basi mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kunisikiliza. Pamoja na hivyo basi, ninachokuomba usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike na kucomment ili kuwa mmoja kati ya watu ambao mnapata vitu vizuri kama hivi. Asante sana kwa wewe ambao umeshanisikiliza mwanzo mwisho, na kama bado hujabonyeza neno subscribe, jaribu kufanya hivyo ili uweze kuenjoy vitu vitamu kama hivi kutoka Baddest Media.